Tunaangalia uharibifu wa mazingira unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Utaona huu mto kwa miaka 5 mpaka 7 nyuma haukuwa mkubwa kama ulivyo sasa hivi. Ulikuwa ni mwembamba tu, lakini kwa sababu ya mvua kunyesha kwa kiwango kikubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, imesababisha maji yanakuwa ni mengi, mto unapanuka. Lakini si hivyo tu, hata uharibifu wa mazingira ambao unafanywa na wananchi wenyewe, kwa maana ya hawa wachimba mchanga holela wanaotumia machepe, wanafanya uharibifu mkubwa wa mazingira kwa maana ya kuchimba kingo za mto, na mvua ikinyesha sasa inafanya mto unapanuka. Nitoe rai kwamba sheria ya mazingira ya mwaka 2004 inakataza kwa maana ya mtu kuharibu mazingira aidha kwa kuchimba mchanga kiholela bila kufuata taratibu. Lakini pia niombe wananchi wanaokaa karibu na mto huu nao kuchukua hatua za tahadhari kama kupanda miti ambayo inaweza ikazuia mmomonyoko wa udongo. Utaona tumekuwa tukiwaelimisha, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tulifanya zoezi la kuhamasisha kwa maana ya kupanda miti kama mianzi, matete kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa udongo ambao unatokana na huu uharibifu ambao unafanywa na wananchi, lakini pia unafanywa na mvua kunyesha kubwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tukishirikiana kwa maana ya sisi halmashauri kama serikali, ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini na wananchi ambao wako karibu na mto na ambao ndio wanaathirika zaidi, tunaweza kuulinda mto wetu usizidi kupanuka zaidi kwa maana ya kupanda miti niliyosema, matete, mianzi kwa ajili ya kucontrol hiyo tunasema soil erosion, mmomonyoko wa udongo. Unaona wakati wa mvua ikinyesha hata namna ya kupita inakuwa ni changamoto. Watoto wadogo wanapokuwa wanakwenda shuleni wanatoka upande mmoja kwenda upande wa pili kwa sababu shule ndio iliko. Wakati mwingine inakuwa ni hatarishi kwa sababu watoto hawawezi kujua kwamba sasa mvua inayonyesha ni kubwa, ngoja tusubiri ikatike maji yaende. Yeye njaa inamuuma, anataka arudi nyumbani, labda anatoka shule. Matokeo yake inaweza ikasababisha madhara makubwa pengine na vifo. Kwa hiyo tutoe rai kabisa kwa wazazi wakiona hali ya mvua imenyesha, ili kuwalinda watoto wetu wasiweze kupoteza maisha, ni bora kwenda kuwapokea shule. Wakiona, kwa sababu watu wazima wataona kwamba maji ni mengi, wanaweza wakasubiri. Lakini kikubwa zaidi ni kuendelea kuhimiza jitihada za wananchi kuto kuharibu mazingira. Na sisi kama ofisi ya mazingira ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tunaendelea kutoa elimu kwa watu wote ambao wanapitiwa na mto Ndumbwi na mito mingine kuendelea kuwa walinzi wa watu wanaoharibu mazingira, kwa maana ya athari ambazo zinatokana na mazingira zitawaathiri walioko karibu kwanza kabla ya mtu mwingine yeyote.